Ni fupi na nyepesi ya kusikika na kueleweka. Ningetaka kuomba kwanza, alafu tutasikia neno katika jina la Yesu. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya vile ulivyo mwema. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupea usiku wa leo. Asante Bwana, kwa maana utainuliwa na utazidi kuwa Mungu. Asante Mfalme wa Falme, ninapolinena hili neno, tubariki na utuonekanie katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Ningetaka kusoma neno mara mbili hivi. Moja nitalisoma kutoka Matthew, lakini si Matthew yule tuko naye kwa studio. Matthew 13 mstari wa 54 hadi 58. Tasoma Matthew. Kama uko na Biblia yako, Matthew 13. Nitasoma mstari wa 54 hadi 58, na nitasoma kwa Kiingereza. Biblia inasema, "And when he was come unto his own country, he taught them in their synagogue, inasmuch that they were astonished, and said, Where has this man this wisdom and these mighty works? Is not this the carpenter's son? Is not his mother called Mary? And the brethren James and Joseph, and Simon the Judas, and Judas, and the sisters, are they not all with us? Whence when then hath this man all these things? And they were offended in him. But Jesus said unto them, A prophet is not without honor, save in his own country and in his own house. And he did not many mighty works there because of their unbelief." Romans, I read Romans 13, also another verse in chapter 13, verse 7. The Bible says, "Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom is due, fear to whom fear, and honor to whom honor. And owe no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law." Neno hili usiku wa leo ndilo nitaliwekelea maanani ya kwamba nitalikuwa nikilinena neno la sheria ya kuheshimu, sheria ya heshima. Ningetaka kusema sheria ya heshima kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wengi hawajawahi jua ya kwamba vile ulivyo katika private life ndivyo unapaswa kuonyesha image in the public life. Na ninataka kusema, na hii ni kitu ambayo imejaribiwa na imekuwa ni kweli ya kwamba the currency of God's honoring a person, ama lile jambo muhimu Mungu analitumia ili ainue watu wengine ni kitu tunaita heshima, honor. Na wakati wote Mungu ana sense honor. Pahali popote ata sense heshima, injalishi inafanywa na mtoto, injalishi inafanywa na mtu mkubwa, haijalishi inafanywa na mtu wa heshima na wa kuheshimika. Ukionyesha heshima pahali popote, unafanya Mungu awe attracted to you that he may come and elevate you. Mungu hawezi kuinua mtu ambaye ana kitu tunaita heshima. Ukitokuwa na heshima kwa kwake, usipokuwa na heshima kwa wale ambao unapaswa kuheshimu. Kama sasa Mungu amekupea bibi umuheshimu, amekupea watoto uwaheshimu, amekupea mchungaji umuheshimu, amekupea mamlaka yako uiheshimu, amekupea maisha yako uiheshimu. Wakati wote unapofanya kitu ya heshima kinalingana na yale mambo ambayo yako mbele zako. Mungu akisense heshima anakuheshimisha. Na Biblia inasema mahali tumesoma ya kwamba Yesu alikuwa amezaliwa katika mji ule ambao tunaujua ni wa Nazareti, na alikuwa anajulikana na watu wa kwao, na wale watu wa kwao walimuheshimu kwa kiwango fulani. Lakini wakati alianza kutembea na njia ambayo si ya kawaida tena, alikaa kama mtoto wa kawaida, lakini alipoendelea kukomaa akaendelea kudhihirisha uungu ndani yake. Na Biblia inasema wakati ule uungu ulidhihirika na ukaanza kuonekana, watu wengine waliinuka ambao walianza kutomuheshimu tena, na kwa sababu alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa amesheheneshwa na Mungu kuwa na utukufu ambao si wa kimwanadamu. Alikuwa na shina na shehena ya Mungu ndani yake. Nataka nikwambie hivi, Biblia inasema alipoanza kutembea na miujiza na ishara katika eneo la kwao, Biblia inasema watu wa nyumba ya kwao walianza kumudharau, walianza kumuona kama sio yule. Wakauliza, huyu ndugu si ni yule wa mtu fulani tunajua, si ni baba yake ni carpenter, si ni mama yake tunamjua na ako na watoto kadhaa, ako na ndugu Judas, ako na ndugu wengine, na wakaanza kumdharau. Wakati madharau ilionekana, Yesu hakujali mambo ya kudharauliwa, lakini Biblia inasema akimalizia ni kwamba hakufanya mambo mengi yale ambayo alikusudiwa kuyafanya katika eneo la kwao, lakini alienda sehemu zingine akiheshimisha, akibariki, akiinua watu, akiponya watu. Na nikwambie mpendwa, heshima ile ambayo ilikosa ilizuia miujiza kutendeka. Nataka nikwambie hivi, wewe unayenisikiliza, ni kwamba whenever you have a dishonor, dishonor will always demote honor. Dishonor ina demote honor. Na wakati dishonor inaingia, ina bring kitu inaitwa contempt. Contempt ni ile madharau. Wakati dishonor imeanza kuingia, ama mzoeane na mtu. Biblia inasema kuzoeana kwao na yeye kulifanya asifanye mambo mengi kwao. Nataka nikuambie hivi mpendwa, ni lazima ujue kuna mambo unaweza kutoyapata maishani mwako kwa sababu haujadhihirisha yale ambayo yanapaswa kudhihirishwa ya hona. Unakumbuka wakati mmoja Daudi akirejesha sanduku la agano katika Samueli wa pili 6 mstari wa 16, inaongea juu ya vile mama ambaye ni bibi yake alikuwa anaitwa Mikali alikataa kumuheshimu. Alikuwa anaimba, anafurahia, anashangilia. Daudi akashangilia kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa sasa umerejea tena katika eneo lile Daudi alitamani sana lirejee katika hekalu. Na Biblia inasema mwanamke yule hakuwa katika zile sherehe, alikaa juu ya dari akamwangalia yule Daudi mfalme, akamuona vile alikuwa anaiba, na alipokuwa anamuona vile alidharau yale mambo, na badala ya kumuheshimu akamudharau. Na Biblia inasema wakati Mungu aliona madharau hayo, Biblia inasema alikasirika kwa sababu Daudi aliporudi nyumbani, yule mama alimuuliza, je, uliona vile ulikuwa unajiaibisha mbele ya watu ambao wanapaswa kukuheshimu, unaimba mbele zao nguo zinaanguka? Hakika Daudi hakumjibu sana, alimwambia hata bidii ya kumuabudu Mungu sijaifanya ya kutosha, nilikuwa napaswa kufanya zaidi ya hapo. Na Mungu alipoona akiwa mbinguni, akaona yale madharau, Biblia inasema namna gani? Alifunga yule mama tumbo ya kuzaa, angeweza kuzaa tena, na alikaa hivyo hadi akafa. Ni kwa sababu gani? Alidharau mtu ambaye hakupaswa kudharauliwa nyakati zake. Nataka nikuambie hivi mpendwa, ni heri ujifiche kuliko kudharau watu. Kuwa mtu ambaye ako na heshima. Heshima ipewe wale wanaopaswa kuheshimiwa, na Biblia inasema hivyo katika nyakati zetu. Kuna watu wengi nimeona wakiongea, wakinena na wananena juu ya watu ambao hawapaswi kunenwa juu yao. Nataka nikuambie hivi mpendwa, huyu mama alifanyika tasa na hakutaka kufanyika tasa. Hakuna mtu alimuombea awe tasa, lakini kila wakati alipojaribu kupata mtoto hakukumbuka ya kwamba alidharau mtiri wa mafuta wa Mungu. Nataka nikuambie mpendwa, don't broke your supernatural by just dishonoring. When God looks and sees dishonor, anaachiria kitu kinaitwa the blockage of your blessings. Na ukweli ni kwamba kuna watu Mungu ameweka, kuna watu Mungu ameweka, na wale watu wamewekwa ili waheshimiwe. Ukitofanya ile heshima kwao, ukweli ni kwamba umejibroke wewe mwenyewe. Na hii inaambiaga watu wasi, usiwahi zoeana sana na mchungaji wako ama na baba yako na mama yako, andi unakuta unapiga mchungaji wako high five. Unajua mumezoeana hivi, unampiga high five, unamuita brother, ni aje? Nataka nikwambie my friend, usizoee wewe kijana, usizoee kuita baba yako mbuda, usimzoee kama ni msae ama unamuita buda, anaweza kufikiria unamuita punda ya kweli. Nataka nikwambie, msizoeane na mtu ambaye anahitaji kuheshimiwa, andi umuite kitu ambayo hastahili kuitwa. Nataka nikwambie hivi mpendwa, mpe heshima yule anayestahili heshima. Kuna watu wanaostahili heshima, na nikwambie ukitofanya hiyo heshima, sio huyo mtu uwezo wa kukufanyia anything, lakini hii ni honda ya mbinguni ya kwamba when you dishonor God hinders your blessings. Na nikwambie kuna watu wengi, honor is to the value, price and revere, glory, extreme in the highest regard. Wakati unafanya honor ni wakati umeanza kuona value ndani ya mtu, unaona kitu ambacho huyo mtu anaweza fanya, unaona utukufu ndani yake, unaona yale Mungu amefanya ndani yake, na hilo jambo ukiliona, basi unapaswa kuona huyo mtu. Na nikwambie, those people that honor people will always be there to be honored. It is like reaping after you plant. Ukipanda chochote utavuna. Ukipanda heshima utavuna heshima. Ukipanda madharau utavuna madharau ikiwa mingi. Na ukweli ni huo ya kwamba it is important you ask yourself, have I been honoring? Nimekuwa nikiheshimu watu wanaostahili kuheshimiwa. Ukisikia mtu ameambiwa huyu ako kwa serikali, huyu anahitaji kuheshimiwa, just give him honor and forget about it. Maana ukweli ni kwamba mtu hawezi kujipeleka pahali popote. Kuna watu kadhaa ambao ningetaka kuguzia, wale unapaswa kupea heshima, na it is the biblical honor. Number one, they are the biblical and spiritual parents. Wakati wowote Mungu atakubariki na mzazi na uone uko na mzazi karibu na wewe. Exodus 20 verse 12. Ningetaka kuguzia hiyo na nisome usikie vile Biblia inasema. Exodus 20 verse 12 inasema namna gani? Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord thy God giveth you. Mungu aliambia wana wa Israeli, heshimu baba na mama, yule ambaye amekuzaa. Baba amekuzaa, unajua umezaliwa. Usiwahi fikiria hukuzaliwa. Na nikwambie ujue hivi, na hata ninaambiaga vijana wangu wale niko na wao, nawaambia mkitoniheshimu Mtazaa, hamutaheshimiwa. Hili ni jambo ambalo ni muhimu. Honor your father and mother for your days to be long. Ukitaka kushorten your life, ukitaka kujiangamiza mwenyewe, ukitaka kuangamia na uangamie ukiwa uko na hali mbaya maishani mwako, umaskini unakufuata, unafanya kazi hauoni kama kuna kitu. Ukitaka kufa na stress, anza kutoheshimu mama aliyekuzaa. Haijalishi saa hii amegeuka akawa mchawi, haijalishi amekuwa nani, haijalishi aendi kwa maadili ile ungetamani aende ndani yake, haijalishi yeye si msafi vile ulitamani, haijalishi yeye hajasoma vile ulitamani. Nataka nikuambie ukweli ni kwamba yeye ndiye alikuzaa. Mpe heshima zake, mpe heshima mama, mpe heshima baba mzazi, na wakati ule utamuheshimu, unafuta baraka za longevity. Unasema nataka maisha yangu yawe marefu. Nataka nikuambie hivi mpendwa, unaweza kujiona uko sawa saa hii, lakini nisikize nikuambie mambo ambayo inahusu wazazi. Ukitaka kushorten your life, just be a person who doesn't honor your mother and father. Na Biblia inasema bado ya kwamba tuko na baba wengi, sio wale tu wa kutuzaa. Tuko na baba wa kiroho ambao wametuzaa. Tuko na watu ambao walikuona wakati ulikuwa mwenye dhambi, wakakuhubiria ukiwa mwenye dhambi, wakakuchukua vile ulivyokuwa, wakakuvumilia katika hiyo mateso, wakakuvumilia katika hiyo majaribu, wakakuencourage katika hiyo mambo ulipitia, wakasimama na wewe katika majanga. Nataka nikuambie ujue ya kwamba hao ni wazazi wako, na wakifanyika wazazi wako ukatae kuwapea heshima, you are still entering into the blanket ya kumaliza maisha yako. Ningetaka nikuambie usiku wa leo ya kwamba long life that is well, maisha mazuri ambayo unafurahia yako attached to your honor to your parents. Na nikwambie ukweli, anza kuwatafuta watu ambao hawakupea heshima wazazi wao. Wanaweza kuwa miaka 50 lakini hawafurahii maisha yao tena. They are in chaos because they may live for quite some time but they don't enjoy what their life is. Nataka nikuambie kutoka leo, anza kuheshimu mama na baba. Number 2, heshimu watu ambao wanaitwa watumishi wa Mungu. First Thessalonians, ningetaka usome First Thessalonians, na nitasoma leo, niko na neema ya kusoma First Thessalonians 5, First Thessalonians 5 verse 12 to 15 inasema namna gani? First Thessalonians 5, First Thessalonians 5 inasema verse 12 to 15 inasema, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. For now we exhort you, brethren, and warn them that are unruly, comfort the believing, support the weak, and be patient toward all men. See that none render evil for evil unto any man, but ever follow that which is good among yourselves and to all men. Biblia inasema wale watu ambao Mungu amepea nafasi kuwa juu yenu kiroho, ambao wanagharimika, ambao wanalala bila kupata usingizi, wakikutafutia baraka, wakikuombea, wanafunga, wanakataa kukula kwa sababu yako wewe. Au Biblia inasema wapee heshima na wapee heshima sio ya kidogo, ni heshima ya juu. Nataka nikwambie hivi mpendwa, kuna jambo ambalo watu wengi they are ignorant about.
That the servants of God, some of them suffer too highly because of you. Wengine wanapingwa na mashetani, wengine wanapigwa na mapepo na kwa ajili yako wewe, wengine hawalali kwa ajili yako. Biblia inakuambia uwaheshimu na uwapee heshima iliyo juu, sio heshima kidogo, ni heshima iliyo juu. Give them high regard, high respect. Do you know why? Because God has allocated them for you. They care about you. Ukisoma 1 Timothy 5 inasema verse 17 pia, let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word of the doctrine. Kuna watu ambao umedharau mpendwa, na ukidharau watumishi wa Mungu. I always tell people the anointing that the servants of God carry, it doesn't matter who they are, it's enough to attract to you serious blessings. Na unajua ya kwamba ukitowapea heshima, you will never receive from them. This week I remember even in the curfew times, kuna mtu aliniita hata nikiwa ni saa ya curfew, alikuwa hawezi kuamuka pahali alikuwa. Nikaenda kwake nikamuombea, na nilipomuombea, jambo ambalo lilinishangaza ni kwamba mguu ambao haukuwa na uwezo wa kushikanyaga chini ulikanyaga chini. Na sasa kitu ambayo ilimenishangaza ni kwamba alianza kuruka ruka, akaanza kufurahi na watoto. Sasa kitu ambayo nilikuwa nataka kusema ni kwamba watoto kutoka hiyo siku alisema wamekuwa wakiona vitu kwa TV, lakini wamekuja kugundua si kwa TV pekee, ni hata hapa ulimwenguni kuna watu wanaweza kuombea mtu na apone. Nataka nikwambie hivi mpendwa, hiyo uponyaji haikutoka kwa sababu ya anything else, ilitoka kwa sababu yule mtu aliyeniita aliniheshimu, aliona kwamba ninaweza kumponya, na nilipoenda kwake nikamwombea akaponywa, alifurahi. Na kutoka hiyo siku Mungu akaheshimishwa na bishop akaheshimishwa. Nataka nikuambie, pea watu ona, kuna watu kanisani hata ukiwekewa mikono namna gani hautawahi pokea baraka na yule mchungaji, maana ukweli ni kwamba akikuwekea mikono Mungu ameweka a wall of iron, kwa sababu mkatikati ya baraka na wewe umemuongea mchungaji hivi kwamba baraka zako. By the way, I learned another day, God can turn your blessings into a curse. Nilisoma hivyo in Malachi, nikaona ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha baraka zako zikawa ni laana. Ni kwa sababu gani? Ukianza kunena mambo ambayo mtumishi wa Mungu amegharimika hivyo, ukweli ni kwamba vile vitu zote njema amewahi kuomba zikatendeka maishani mwako, God can turn them into curses. And that is very important. A statement you should take to bank, that from today, if God has allowed you to have a pastor in your midst, to have a pastor in your church, my friend, na umeona Mungu akimtumia hata kidogo namna gani, nataka nikuambie muheshimu kutoka leo, kwa sababu wakati wote utakuwa chini yake. Usiwahi kumdharau, baraka zitaanza kumiminika maishani mwako. Then number 3, honor the Lord God with your funds, with your substance. Honor God. Kuna jambo linaita Mungu. Mungu hatuongeagi juu yake. You need to honor God. Unahitaji kumheshimu Mungu. Unahitaji kumpea heshima zake zote. Wakati utafanya kumheshimu Mungu na umpee heshima zile anastahili, ukweli ni kwamba the Bible says he will release forth the blessings that are supposed to be released in your life. Unaweza kusoma Malachi 1, 6, 1, 6, 1, 6 to 10. Unaweza kuona Biblia inasema unapaswa kumheshimu.
Mungu. Kwa njia moja ni matoleo, njia ingine ni kutotenda dhambi, njia ingine ni kujiheshimu na kuheshimu Mungu, kujua ya kwamba every time, everywhere you are, God is omnipresent. Anakuona ukiwa unafanya jambo lolote, unamuheshimisha kwa njia hii na ile ingine. Muheshimishe Mungu na midomo yako, muheshimishe Mungu na tabia zako, muheshimishe Mungu na vile unakaa, vile unafaa, vile unakaa kwa watu wengine, unakaa namna gani kwa kijiji. Do you live like God you serve is supposed to be honored? Unapaswa kumheshimisha Mungu pahali popote ulipo. Ukifungua mdomo wako ukinena, ni lazima ujiulize, je, kuna chumvi ndani yangu? Ninaweza kumulikia watu kwa giza? Ninaweza kuwainua watu ambao wamedunika? Ninaweza kuwafanya watu waone Mungu na maadili yangu, ama umefungia watu nje? Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 1, sijui ni mstari wa 18 ama ni ngapi, Biblia inasema kuna watu wengi, mambo yale yote inapaswa kudhihirisha Mungu imewekwa wazi, lakini ujue kuna, Biblia inasema lakini kuna watu tabia zao zimefungia watu wengi kuingia kwa ufalme. Nataka nikwambie hivi mpendwa, heshimisha Mungu. Heshimisha Mungu. Ewe unaita mhubiri, heshimisha Mungu. Pahali popote watu walipo, wasikuita mhubiri na makenjeri. Wewe uliyefunga kiremba kama Matthews, heshimisha hiyo kiremba. Wacha kukutwa na kiremba lakini unakunywa pombe. Unaitwa mokorino na unakula miraa. Nataka nikwambie vizuri, tafadhali heshimisha Mungu. That honor will attract honor in your life. Number 4, at government, serikali. Biblia inasema serikali ambayo utakayowahi iona imewekwa na Mungu. Na usiwahi sema ati hii serikali inaiba, hii serikali ni corrupt, hii serikali iko na usherati, hii serikali iko na nini. My friend, hiyo ni kazi yako. Wewe ndiye seneta wa nchi, wa serikali yote unayoiona. Wewe ndiye unapaswa kuiweka kwa msasha. Wewe ndiye unapaswa kuiweka kwa maombi. Wewe ndiye unapaswa kuifanya vile unataka. And I always tell people like this, serikali yoyote utakayowahi iona unaweza kuibadilisha wewe kwa kuwa mtu wa Mungu ambaye anaiombea. Ombea serikali. Pray for your nation. Pray for your county. Pray for your world. Wacha kuongea sana juu yake. Wacha kutusi watu ambao wanahitaji kuheshimiwa. The Bible says in Romans 1:13:1 inasema wale wote walio katika serikali wapewe heshima zao. I don't have to talk much about it. Siongei hivyo kwa sababu ya kaunti yetu vile iko saa hii. Naongea hivyo ni kwa sababu wewe ambaye uko hapo, uko na mdomo saa hii, unaongea mambo mengi juu ya serikali. Wacha kuongea sasa, funga huo mdomo. Wewe umejumuika wapi? Umewajibika wapi? Umefanya nini? Umesaidia hiyo serikali namna gani? Ukiwa hauna uwezo wa kuwafikia hao viongozi, umewafikia kwa maombi, umeomba kwa ajili yao. Ukiwa hujaomba, funga huo mdomo kutoka leo, maana hakuna serikali hata iwe nzuri namna gani haiwezi kuwa na maovu ikiwa haiombewi. Ndio maana Biblia inasema tuiombee serikali ili tuwe na amani. Saa hii kaunti yetu haina amani, na tunalaumiana, tunapigana na tunasema huyu anaweza, huyu anaweza. Hakuna yule anaweza, hata huyo anaweza sana akiingia ndani yake. Ukweli ni kwamba the power has its own ways of corrupting people. A power has its own way of making you somebody else. Sitaki kuongea sana juu ya hiyo. Jambo la tano la kufanya la heshima. Biblia inasema hivyo, Romans 13:1, heshimu viongozi. Number 5, heshimu wajane. Wajane. Watu wote wanaitwa wajane. Ukiona mama mjane, nataka ufungue First Timothy, ufungue First Timothy 5. First Timothy 5 verse 3 nasema, honor widows that are we widows indeed. Heshimu wajane.
Kuheshimu wajane si kulala na wao. Kuheshimu wajane si kuwafanya bibi zako. Kuheshimu wajane ni kuwapea heshima zao wale wanastahili kuheshimiwa. Unajua kuna wale wataishi vile wanataka, lakini nisikize nikwambie wewe, ukiona mjane, wacha kufikiria kumuibia shamba lake, wacha kufikiria kumtesa, wacha kumfikiria mabaya, wacha kumfikiria kumfukuza kwa maana mume wake amekufa na watoto wake ni wachanga. Wacha kufikiria hayo mambo. Mume wa wajane anaitwa Mungu, na wakati mume wa wajane anaitwa Mungu, ukigusa mjane, ukitomuheshimu, uheshimu Mungu. Nataka nikuambie wajane na waheshimiwe. Read in the book of that book we have read. Watu wengine wanaopaswa kuheshimiwa kwa sababu ya muda ni wazee, watu wazee. 5:1 of First Timothy inasema, rebuke not an elder but entreat him as a father. Nisikize, Biblia inasema usifanye mambo mengi. Mtu yeyote ambaye ni mzee kuliko wewe, yule ambaye unaona ako na mvi juu, usiwahi kucheza na yeye. Hao watu ambao wako mbele yetu, rebuke not them. Kwanza Biblia isemi usimtusi, inakuambia usimkemee, usimuongeleshe vibaya, usimuongeleshe na madharau, usimuongeleshe na makejeli. Vijana wa siku hizi tumeangamia sana kwa sababu tumetusi wazee, tukaongea vibaya na wazee, wengine wametandika wazee wao. Nataka nikuambie mpendwa, Biblia inasema just don't rebuke them, treat them as your fathers. Na hii ni kumaanisha ni pahali popote utakapoona mtu mzee muheshimu. Ukiwa ameketi, amesimama, ukiwa umeketi, amuka wewe kijana. Ukiona ako kwa barabara, mpee nafasi. Ukiona ako kwa mbanki nyuma yako, mwambie pita mzee. Kwa sababu gani? You are fulfilling the word of God. Honor them and don't rebuke them. Jambo lingine ambalo Biblia inasema kwa undani sana ni honor marriage. Honor marriage. Hizi ni vitu ambazo unapaswa kuheshimu. Hebrews 13. Hebrews 13 inaongea juu ya honoring marriage. Inasema namna gani? Hebrews 13 verse 4. Inasema na nitasoma, inasema marriage is honorable in all and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers God will judge. Inasema honor marriage, honor the marriage bed. Kuna watu kwa sababu ya kutoona the marriage bed, si lazima iwe ni ya kwako, ona hata ya kwa wenyewe. Usipite mipaka ya kwenda kwa bibi za wenyewe, usipite mipaka mpendwa. Kaa kwako, kunywa visima za kwako. Honor the beds of marriage. Kuna watu na wamama, nyinyi munisikize, wacha kujitia kitanzi kwa kufanya wanaume wasikie ghadhabu na hasira sikipanda ndani ya miili yao kwa sababu ya kutoheshimu kitanda. Kuheshimu kitanda cha marriage haimaanishi ile bedroom unaonaga huko nyumbani kwako. Inaheshimu, inasema juu ya kutorarwa na wewe na kila mmoja. Ukiona bibi ameolewa na mtu, wacha kunyemelea bibi za wenyewe, wacha mpango wa kando. Nimesikia siku hizi watu wengi, hata vijana wanaooa, wanasema huwezi kuweza kukaa na mwanaume mmoja, hauwezi ukakaa na mwanamke mmoja. Nataka nikuambie mpendwa, wewe unacheza na maisha. Wacha mchezo wa kucheza na marriage. Honor the marriage bed. Ndio maana unasikia watu wanakadhabu, wanaweza kuuana, wanaweza kuangamizana. Na nikuambie hivi mpendwa, enda katika hata wanyama wenyewe, wale wanyama hatari kama simba, ukweli ni kwamba they will protect the bed of their marriage. Wanafanyaga heshima hiyo, hawawezi kukuika mipaka. Simba mwingine akiingia karibu na wao na wale ambao wanakaa na wao, anaua, anapigana vita ya kifo. Nataka nikwambie wewe mama, uliza siku ya leo kama yule mzee mnalala na yeye ni mzee wako.
Huyo saa hii mko naye huko kwa hiyo nyumba ambaye amekuletea nyama ni mzee wako. Huyo bibi ambaye uko naye wewe mzee ni mke wa mwenyewe. Chunga sana wewe, usiharibu ndoa ya wenyewe. Wewe msichana ambaye umeshika mzee wa wenyewe, achilia saa hii katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema, na ni Mungu anasema, honor the marriage bed, honor it. Ukisikia mtu amekwambia ameolewa ama ameoa, muheshimu, wachana na yeye, wachana na pesa zake. First Peter 2:15 ndio ya mwisho, inasema honor all men. Anybody, kila mtu. Mimi ninaheshimu uhai, naheshimu mtu yeyote ako hai. As long as God has given you life, you are honorable and you are supposed to be honored. May God bless you and do you good today as you do honor, that you may be honored. In Jesus' name.